Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange wa Kimambi pamoja na Fahyma Vany. Moja ya video ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hii ya Fahyma Vany kumpelekea dada ya taifa naye pia aje atie neno lake, baada ya Fahyma kujiendelea kujisifia sana kwamba yeye ni mzuri, hatumii filter, yupo natural lakini bado ni mzuri. Dada amekuja kutia neno lake, lakini mashabiki wa dada wamemshambulia vikali Fahyma Vany. Hebu acha tusome alichokiandika dada, kisha tutatazama video hiyo. Tukirejea tunasoma maoni ya mashabiki hawa wa dada wanazungumza nini. Dada yeye alikuja akasema kwamba kwani shoga yangu anatumia nini? Muda wote anatuonyesha kuwa yuko natural na ni mzuri. Kisha akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Yaani Fahyma anatumia nini? Muda wote anatuonyesha yeye yupo natural na ni mzuri. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
No filter, look at my skin.
I summoned this meeting in reference to our last deliberation.
I have good skin.
I know we
Mm.
Na fikiria umesikiliza maneno ya Fahyma Vany, nini anazungumza, nini anasema, anakuambia no filter, lakini bado ni mrembo kweli kweli, bado ni mzuri. Mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kupitia ukurasa huu wa dada baada ya kuposti moja ya video hiyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba bwana sio mzuri, ni mweupe tu, haya njooni muone. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ana sura nzito kama futari ya magimbi. Akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa yani ana sura nzito kama futari ya magimbi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huna lolote, ni wivu tu na kusumbua, lakini ni mrembo bwana, hebu acha tumpe sifa zake. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani uongo jamani, Paula mzuri, kumbe video huwa zinaeditiwa. Paula ni mzuri kuliko Fahyma. Unaambiwa kama ni video huwa zinaeditiwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilitaka niandike hivi tena, Paula ni so natural na hanaga vijimaneno. Unaambiwa alitaka kuandika Paula ni mrembo alafu hanaga vijimaneno. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba no filter, no filter, na wakati umejichubua mpaka mwisho. Eti no filter, no filter, wakati umejichubua mpaka mwisho, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba umewaza kama mimi, nilitaka niseme hivyo. Umewaza kama mimi, na mimi pia nilitaka niseme hivyo. Hana ngozi yake ni rahisi, lakini macho dada chini ya macho mweusi, macho dada chini ya macho ni mweusi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambieni aongee Swahili, huwezi feki kila kitu. Mwambieni aongee Swahili, huwezi feki kila kitu. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba shangazi kwenye 1 na 2, shangazi kwenye 1 na 2. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama zeluzelu. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema very very nice, lakini mpaka naona dalili za ndevu, mpaka naona dalili za ndevu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba angepumzika tu, akaweka emoji za kucheka, maana huyu bwana yake zoa zoa hadi mwenye masungura, sio alimaanisha nini hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba natural ya nyoko, lakini mbona naona udevu wa huku chini ni mweusi. Watu wanadai ya kwamba no filter sio kweli, amejichubua mpaka mwisho. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na hapo umetumia iPhone 15, sasa ukitumia Tecno Unatuotesha ndoto usiku, naambiwa. Na hapo ametumia iPhone 15. Akitumia Tecno ataotesha watu ndoto usiku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu sio mweupe, huu sio weupe wake, au tuposti picha zake za zamani. Huu sio weupe wake, au tuposti picha zake za zamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kana ndevu za mkorogo, akaweka emoji za kucheka. Zambi zingine mnatutafutiaga bure jamani, endelea tu kuweka filter, tusizungumze. Ana ndevu za mkorogo. Zambi zingine ni kuwatakia mashabiki wa kusema vibaya ili watendee zambi, lakini kiukweli endelea kutumia filter ili usiwafanye mashabiki wapate zambi. Andika maoni yako, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.